Mungu tu, maana yeye ndio aliumba hivyo viumbe vinavyotusumbua na ndio aliotuumba na sisi, na hakika Mungu ana nguvu kuliko hivyo viumbe. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Ndugu yangu, nataka ufananishe nguvu za binadamu na za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye muumba kila kitu, yaani yeye ndo ana sauti na nguvu kuliko vitu vyote. Hayo masuala mengine ya vitu vingine ni uoga wako tu, lakini Mungu atatusaidia. Mimi nadhani tuondokeni.
Ni kweli.
Ondoke. Ah.
Sikiliza mwanangu, katika maisha yako hujawahi kupitia changamoto yoyote eh?
Mtu akapotea, nyie ndo mkamtafute, mtaweza kweli?
Sawa, yule alipotea kwa sababu ya kwenda kutafuta mtu na yeye aliyepotea. Mbona yeye alijitoa kwa ajili ya mwingine eh?
Mwenyekiti, mimi nadhani hapa hii swala kwa sababu ni swala la kiserikali, haina haja ya kumbembeleza mtu. Hii ni sheria moja kwa moja, tukamtafute mwenzetu aliyepotea. Mimi nadhani full stop.
Sawa.
Au nyinyi mnasemaje jamani?
Mtakaa nyuma, tutaenda hivyo hivyo. Tutaenda.
Tumeafiki sawa, tutaenda.
Sawa, tumekubaliana. Tutaenda.
Jamani, kwenye swala ambalo nataka tushirikiane, tushirikiane basi, na mimi nipe moyo mwenyekiti wenu.
Tukishindwa.
Hatuwezi kushindwa, Mungu atatujalia.
Haya. Twendeni.
Haya, twendeni. Sisi watu ngoja tuende.
Haya, karibuni. Natakia safari njema yenye mafanikio.
Kuna kibembe huko.
Ah, kibembe bwana, ndio hivyo, ndio ukubwa huo.
Oh.
Acha uoga kijana.
Ah.
We, wale unaona, si ndio wale wa msimu wale. Wale pale unaona wale. Angalia usionekane sasa mwanangu tuje. Unaona? Unaona wale?
Ah, wale pale.
Useme sana wale watatuona hao. Unaona wale pale wale.
Ah, wale.
Useme sana mwanangu, watatusikia hao.
I see.
Tuwaone hivyo hao wabaya ukutana nao hao. Mimi nishakutana nao kama mara mbili mara tatu. Kaa vibaya wakikuona wanakuua hao.
Usi ndo ulikutana naye kipindi kile kule blaza?
Ndio yule hata siku ile tulikuwepo wote, siku unakumbuka siku ile?
Ndo yeye.
Mbona umepotea tena? Ah, haya madude bwana, haya nakwambia hapa tumepona. Kwanza Masa amekatizia wapi?
Sikiliza. Ujue mjue kuna kitu kimoja. Mizimu na mtu kama wewe kwenda kutafuta mtu aliyopotea ni kitu kigumu sana.
Sasa tutafanyaje na sasa na sisi ndo lazima tumtafute. Sasa nani atamtafuta mwingine? Kuna mzimu wa kumtafuta tena mzimu mwenzake?
Na mimi ndio maana nikasemaje, huko tunakoelekea tunakuja kupotea sisi wenyewe. Kuna kinga yoyote. Unaona? Wewe kama wewe kumtafuta mtu aliyopotea, unajua ulimpoteza nani?
Na sisi hata tunafanyaje?
Ah, unaona jamaa yuko wapi? Tumekuja watu hawa watatu. Kakimbilia wapi?
Lakini yale bwana hawezi akatuweza sisi bwana wewe. Tuangalie itakuwaje.
Ah, mzee.
Wewe sikiliza. Wewe hapa njia moja, kituo nyumbani. Sijui kumtafuta mtu, sijui kumtafuta nani, achana naye.
Tupumzike kwanza kidogo.
Upumzike tena ndugu yangu.
Mimi nimechoka wewe, unafikiri mtoto wewe kukimbia kutoka kule unafikiri mchezo?
Ah, mimi sikai.
Sasa unafikiri tutakishia hapo, tutafika wapi? Elekea wapi? Aisee, ndio tupumzike kidogo. Mimi nimechoka kwanza tulivyokimbia kutoka kule. Tumekimbia kama dakika 40 nzima, sio mchezo hiyo.
Ah, ndugu yangu wewe. Wewe swala kukaa ndio utakaa peke yako hapa.
Sio kukaa, tunapo ndio kama hivyo.
Ah,
Wewe ndio chanzo cha sisi kuja duniani. Kama si wewe, sisi tusingekuja duniani. Kwa hiyo inabidi tuungane tukitafute kisu na tukipate tukirudishe nyumbani kwa nguvu tulizopewa. Umenielewa?
Leo ni siku yenu ya mwisho, lazima niwamalize.
Kama ulishindwa kumuua aliyekuwa anamiliki kisu, huwezi kufanya chochote. Wewe ni majitu. Kama tuliweza kumwangamiza aliyekuwa anamiliki kisu, tukushindwa wewe?
Basi tusilaumiane kwa sababu jambo limeshatokea.
Sawa, haina shida. Lakini mimi masuala hayo mimi bado bana, mimi bado kijana mdogo.
Sawa, nimewaelewa. Nitajua nini.
Hao washakuwa watu wazima. Wewe ndio unawatuma kila siku. Mimi
Ninachokushauri ni kwamba ufike ofisini kwanza, uanze kwa mjumbe wako wa nyumba kumi ajue hili tatizo, sawa? Baada ya hapo Uambatane na mjumbe wako mfike ofisini.